Si ndio?
Bro, sio hivyo.
Si ni simu yako?
Sikiza bro.
Si ni kitu mlikuwa mmepanga.
Si ni simu yako?
Musa kamwambia, Musa amemwambia, sijaona sister yako kwa group ya
Si simu yake, si ni simu yako? Eh?
Hapa.
wedding. Kwani what is going on?
Jamaa.
Si usikize bro.
Babe, hadi uko na wedding.
Jamaa akamwambia hapana, tuchukue maroon ni ndio white.
You having a wedding? Really? Wewe nisoma hizi messages.
Babe, una prefer atakunyang'anya simu.
Buda, buda, bro atakunyang'anya simu. Leta hiyo simu, leta hiyo simu. Leta hiyo simu.
Juu unajua utaninya.
Kuja hapa jamaa, nimekukanya.
Bro, shida. Bro, najua bro, acha kuninyang'anya.
Nimekukanya. Nimekukanya. Leta hiyo simu.
Za mimi.
Leta hiyo.
Majina naitwa Mso, lakini majina yangu kamili ni Mercy Muthoni. Mso ni nickname.
Kwa majina unaitwa Mso.
Hiyo ni nickname yenye watu wananijua Mso, lakini naitwa Mercy Muthoni.
Lakini majina yako kamili wanakujua Mso. Unaitwa Mercy Muthoni.
Yeah.
Mercy Muthoni, kuna mtu ameoleka kwenu?
Kulingana na familia yetu venye iko, kila mtu lazima aolewe kama
Mama alioleka na harusi? Hao wengine?
wote wenye wameolewa wameolewa na harusi. Yeah. Unajua siwezi enda nikae chini niwaambie tu mara moja hakuna harusi.
Lakini
Lazima nitafute kitu venye nitawaeleza vizuri waelewe.
hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia, it has been a wonderful day. Msichana, habari? I think mmemjua yeye ni nani. Msichana aliyekuwa afanya wedding mwezi wa 8. Mambo ikaenda venye inaenda. So now we are here. After huyu jamaa amemwacha hapa akaenda, tukasema tuongee naye kidogo kwa sababu hatujai meet naye one on one since mambo ianze. Kitu kwanza mimi nitakukaribisha nikisema karibu.
Asante.
Sasa kwa wasio kujua na wanaokujua huko nje, wakujue kaa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Mso, lakini majina yangu kamili ni Mercy Muthoni. Mso ni nickname.
Kwa majina unaitwa Mso.
Hiyo ni nickname yenye watu wananijua Mso, lakini naitwa Mercy Muthoni.
Lakini majina yako kamili wanakujua Mso. Unaitwa Mercy Muthoni.
Yeah.
Mercy Muthoni, pole kwa yenye imekupata.
Asante.
Sitaki unichukie. Ama utanichukia?
Para.
Hapana. So, Mercy, ningependa kuuliza maswali mawili matatu kuhusu hii mambo yenu. Kwanza before nianze niendelee. Huyu jamaa, nataka unielezee story kuhusu huyu jamaa au venye mmekuwa mkioperate ndio tufike penye tulifikia leo. Since mjuane mpaka saa hizi. Juu kuna mambo mengi uliongea ukasema sijui alifanya waache shule, sijui nini, naye akaongea hapa hivi, yeye hapendi demu amesoma. Unaweza nielezea hapo kidogo story ya shule na hizi mambo zingine?
Okay, huu Mark tulipatana na yeye nikiwa form 3, nikiwa shule. Actually nilikuwa nimefukuzwa nyumbani juu ya school fees. Mzazi wangu hakuwa na uwezo wa kunilipia, so yeye akaofa kunifungulia job ya kibanda.
Alikufungulia kibanda ya nini?
Nilikuwa nauzanga sukuma, hizo vitu.
Sukuma. Akakufungulia we kibanda, utoke shule ufunguliwe kibanda.
Ndio niweze kupata pesa ya kurudi shule. Sasa venye alinifungulia kibanda, kibanda ikakuwa sawa, masiku zikaenda, nikaona haina haja nirudi shule na muda umekuwa nimekaa sana bila kuingia shule. So akaniahidi atakaa na bibi, nikamwambia tungoje kwanza juu saa hiyo bado nilikuwa mdogo. Tungoje masiku ziende, tutapanga venye tutakaa pamoja. Alafu juu kwetu hatuamini mtu anaweza olewa bila harusi, sasa ndio tukangoja.
Kwenu ndo mnaamini mtu hawezi oleka bila harusi. Kwani kwenu wewe ni namba ngapi?
Mi ndo first born.
Na muamini aje mtu hawezi oleka bila harusi na hakuna mtu ameoleka kwenu?
Kulingana na familia yetu venye iko, kila mtu lazima aolewe kama
Mama alioleka na harusi? Hao wengine?
wote wenye wameolewa wameolewa na harusi.
Alafu ukaona tuendelee sasa, eh?
Sasa nikaona juu hiyo wakati bado nilikuwa mtoto, bado nilikuwa too young. Bado sasa nikamwambia tukaanza dating ndo tungoje wakati appropriate wa kufanya harusi ambao ndo ilikuwa imefika, tulikuwa tumepanga kila kitu. Sasa
Tuseme hiyo wakati ilikuwa umesema ukiwa form 3. Mlikuwa mmejuana pale nyuma ama mlijuana tu from ukiwa hapo form 3?
Tulikuwa tunajuana ile ya kuonana kwa barabara siku moja mbili, kidogo kidogo hivi akaanza kunikatia hivyo, sasa tukajuana ndio tukaanza kupendana sasa.
But wewe umai mshuku that anaweza kuwa na mtu wakati mlikuwa mna operate hiyo muda yote ulikuwa unamshuku ako na mtu?
Mimi sijashuku Mark anaweza nidanganya juu alikuwa ananifanyia kila kitu, ananipea pesa, nikitaka attention ananipea kila kitu, alikuwa ananipea. Mimi sikuwahi shuku ati Mark anaweza nifanyia kitu mbaya. Alikuwa ananipea kila kitu yenye as in kila kitu, hakuna siku ashainifanyia kitu mbaya.
Tuseme hiyo nyumba alikuwa anakaa. Director, angalia ni nani akoko. Hiyo nyumba yenye unasema alikuwa anakaa ama nyumba yenye alikuwa anakaa, unaona nyumba ni yake ama ilikuwa ya nani?
Mi juu sasa alikuwa amenipeleka hapo mara kadhaa, si mara moja ama mbili ama tatu. Like tangu sasa ni ache hiyo job ya kibanda akanikombolea nyumba mali nilikuwa naishi. Sasa venye tulikuwa tunaenda na yeye kwa hiyo nyumba, mi nilikuwa naona tu ni nyumba yake juu kila time
Hiyo nyumba ilikuwa inaonyesha nini ujue ni yake? Tuelezee vitu zenye mnajua.
like
Nyi wasichana mnajua, mnapenda sana kujungulia na mnajua.
kulikuwa na like portrait za picha yake hapo kwa living room. Like alikuwa anakaa ako free kwa hiyo nyumba, anajua kila kitu, so hadi ungemshuku ati hiyo si nyumba yake.
Siku mingi umekaa na yeye ni ngapi?
Like sikuwa nakaanga sana.
Kwa hiyo nyumba yani.
Yeye ndo alikuwa anakujanga kwangu most times juu yeye sasa huko kwenye alikuwa amenikombolea juu yeye alikuwa kazi most times.
Wewe uko na kwako?
Sasa yeye ndo alikuwa anakujanga kwangu mara mingi.
Hii mambo ulisema umeambia wazazi ni ukweli ama ulikuwa unatuchanganya hapa?
Sijawaambia bado, nilikuwa nataka ndo ache kusema ati anataka bado tufanye harusi na yeye. Nilikuwa namwambia hivyo lakini bado sijawaambia. Juu hata nashangaa sasa nitaanza kuwaambia aje, tulikuwa tushapanga kila kitu, harusi kila.
So you
Sasa hiyo mipango kupangua tena itakuwa ngumu. Kuwaeleza pia nafaa nitafute process ya kuwapea hiyo ya kuwa-explainia mbona tusifanye hiyo kitu, mbona harusi ikatwe, lazima niwaelezee kila kitu.
Kila kitu na kumaanisha ndo kutoboa siri.
Ndio hiyo sasa.
So you mean ni yeye ni sababu ya wewe kutoka shule ni kule ni ile kukosa fee ama ni ile alikuwa wenye alisema akufungulie kazi?
Like sababu ya shule ilikuwa kukosa fee. Sasa unaona venye nilikaa nyumbani, nilikuwa nimekaa like for like a whole term 3 months sasa. Sasa yeye ndo akanifungulia kazi. Sasa venye nilipata kazi nikaona ina thrive, nilikuwa nimekaa sana bila kurudi shule. So nikaona ina haja. Na alini promise tukioana atanipeleka shule sasa niendelee kusoma mahali sikuwa nimemaliza. Mimi nikamtrust.
It's okay. Okay, so wewe mwenyewe una believe that maybe mkikaa msort wedding itaendelea ama haitaendelea?
Hapana. Mi hata sitaki kumuona, mi sitaki hata kusikia maneno yake. Kama amenidanganya hivyo vyote tangu hiyo wakati mpaka sasa hivi, hapana. Haina haja ni as in, venye amenifanyia mi hata siwezi mtrust tena. Vitu amenipitisha, ameniharibia maisha kabisa. Sahii hata sijui nikimuona naweza mfanyia, hata siwezi taka kusikia hata jina yake tena sasa. Ameniharibia maisha vibaya sana, mipango tulikuwa nayo, future nilikuwa naona kila kitu imeharibika.
Kwa hii wedding yenu ni nini mlikuwa hamjafanya kwa wedding?
Wedding peke yake hiyo ceremony ndio ilikuwa imefanyika. Hizi vitu zingine zote alikuwa amefanya, alikuwa amelipa mahari. Alikuwa ameona wazazi, marafiki zangu wote walikuwa wanamjua.
But kama mtu anakupenda msosi, unaweza tu kaa chini muongee, muelewane. Sija kwa advice aturudi lakini ako on my side.
Lakini mtu mbona akupende na anakudanganya? The thing is, huyu mtu kama alinidanganya for that long mpaka sasa hata nikimsamehea
Tuseme angekwambia mimi nakuanga na mtu lakini simpendi, that's why nataka kukuoa kwa harusi, si ndio?
haina haja. Hapana.
Yaani tuseme angekwambia hivyo mapema.
Hata angeniambia, ye angeniambia mapema. Aliniambia ako na bibi na mtoto. Juu watu hufanya makosa na makosa inakubalika nina. Sasa makosa yake ni kutoniambia. Mimi mwenyewe ndo nilijulia bila yeye kuniambia. Sasa hiyo ndo shida.
We? Sasa mimi niko hapa hivi na si tumekusikiza. Tuseme maybe uko na message ya kumwambia pale hivyo, unaweza mwambia aje hapo kwa hiyo kamera.
Mi Mark naweza kuambia umeniharibia maisha, umefanya vibaya, na kama hivi ndo una plan kufanyia wasichana wengine huko nje, tafadhali usifanye hivyo. Juu
Kuna point alikuwa akasema yeye hapendi wasichana wamesoma. Ni ukweli Mark ako na pesa ama ni machocha zake za
Mark ako na pesa. Na sasa kulingana na venye nimemjua saa hii, kwa pesa yake ndio inampea kiburi.
Kuna kitu amefanya ingine ika happen hiyo?
Mimi hajai ni cheat tena, hata sijai mshuku, hata sijai kuwa na scandal na yeye hata moja. Hii ndio ya kwanza.
Inaweza kusaidia aje? Hey. Pole. Sawa. So utaambia wazazi, unataka wenyewe wajijulie?
Tawaambia, lakini sasa unajua siwezi enda nikae chini niwaambie tu mara moja hakuna harusi. Lazima nitafute kitu venye nitawaeleza vizuri waelewe.
Lakini according venye kume happen, eh? Tunaweza tu waambia.
Sitakosa kuwaambia, lakini unajua siwezi wa ambush once.
Unaita tu mam, unamwambia mam, mimi kuko hivi na hivi na hivi na hivi ndio ime happen. So upande wetu wa harusi ni kama utaendelea ama tukisoti mambo ikuwe mazuri, basi kila kitu itakuwa hapo. Juu kitu mimi niko sure itakupea stress na maybe tunaweza kutafutia counselor akuongeleshe kidogo, kupea advice mbili tatu. You see? Sasa venye huko umeshinda kulia since uko hapa since juzi. Ukae home na wazazi, si ndio? Unakaa kwako. Kuna kitu kingine ya kuongea?
Sina kitu kingine ya kusema, mimi nimemaliza. Na huyo Mark asijaribu kunitafuta. Juu akinitafuta sasa tutakosana zaidi ya venye tumekosana saa hii. Asijaribu hata kunitafuta mahali. Ajifanye hata anijui na hata hajai niona na hata hatujai husiana na yeye in any way. Asijaribu kunitafuta.
Wewe na anaitwa nani? Anaitwa Mark. Huwa mnaenda naye kanisa moja, church moja?
Si kila siku kwa sababu siku zingine Sundays anakuanga bado kazi.
Ni church gani inasimamia hiyo nini yenu? Sababu kama anaendanga na bibi yake kwa hiyo kanisa yake, wewe na yeye mnaendanga kanisa different.
Mimi kanisa yenye naendanga ni huko ushago yenye mamangu na babangu ndo wanaendanga. Sasa huko ndo nilikuwa nifanyie harusi. Juu nikiwa huku town siendangi mara mingi.
Juu niliona ukiwa umeandika hapo kuwa yeye alikuwa amechoose nguo za black and white, wewe ukamwambia unataka maroon and white. Kwa text hiyo ndio mlikuwa mmediscuss, ndio?
Eh.
So kumaanisha nguo hiyo text ilikuwa, hizo text ni za lini? Ni nguo zilikuwa zimeshonwa ama ndio mlikuwa mna prepare nguo?
Nguo tulikuwa tumeenda kwa fundi, hatukuwa bado tumespecify color ya nini maids wetu. Sasa yeye alikuwa anataka ikuwe black and white. Nikamwambia hiyo ni too common, alafu hiyo si ideal for a wedding. Naona nikachagua maroon and white.
Maroon and white.
Eh.
Sawa sawa. Mimi sina lingine. Sitaki kukufungia nje. Kuna kitu ya kumalizia pale? Why don't you hata upee tu wazazi wake ama wako message kwa hii kamera, huenda siku moja wapatane na hii video. Message tu kwa wazazi wake na wazazi wako.
Hata sijui nianze wapi, nimalizie wapi.
Jikaze tu juu huwezi jua yatakupata aje. Unaweza toka hapo ufike kwa usikie wazazi ama maybe Mungu awatume tu kwa hii video na wajipate wamewatch hii video. Unaweza kuwa umedeliver message to them.
Taambia tu mamangu na babangu nisamehe. Juu hata sijui sasa nitaanza wapi tena. Mi ndo nilikuwa nimetegemewa ati nikiolewa na Mark tasaidia familia yetu itoke kwa shida. Sasa imewafail. Maisha yangu imekuwa sasa hata sijui sasa niseme nini. Maisha yangu tu imeharibika tu. Juu mi ndo nilikuwa nategemewa nisaidie familia yetu. Juu mi ndo first born, nisomeshe watoto wetu wale wadogo. Nisaidie mamangu huko ushago na babangu na watu wengine pia wa familia. Lakini sasa Mark ameharibu kila kitu.
Umemaliza? Okay. If you have any piece of advice to So unaweza reach pale kwa comments, anaweza fanya nini ama nini anaweza fanya. The best thing is like mimi na advice, kama utakuwa na stress sana, maybe utafute kazi. Okay, umemaliza? Sitaki kufungia nje, but mimi kenye naweza kuambia tu, we jipee tu nguvu. Huenda Mungu hakupanga atakuwa wako ama atakuwa kama hatakuwa wako, sawa? But kama Mungu alipanga ni wako, basi mtarudiana tu, sawa? Lakini mwingine alisema mapenzi sio stima, tunadhani itaenda irudi. So yote tuachie Mungu, ni kweli. Mimi nimesema asanteni sana my people. Kama huja subscribe, subscribe. Road to 200K subscribers. Another channel is road to 100K subscribers. Mimi nimesema asanteni sana, tupatane kesho. Bye bye.